Sasa baada ya kujua kwamba sisi tumepewa majukumu ya kusimamia familia zetu, haya majukumu tuliyopewa si majukumu ya kuishi kiaskari, kwa sababu askari wana nidhamu. Kaa utakaa, kashasema afande amesema. Kwa kusema sasa wajua, hakuna, njoo njoo, unatii amri. Hiyo ni nidhamu, ili kuhifadhi nini? Kuhifadhi zile nidhamu na taratibu za uendeshaji wa mambo, lazima kuwa na utiifu. Lakini katika maisha ya ndoa hayako hivyo. Maisha ya ndoa yako kirafiki, sio kwa mimi nishasema, mimi nishasema. Una njia tofauti za ufikishaji wa ujumbe na ukafika ujumbe ule vizuri na ukafanyiwa kazi kwa maneno mazuri. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatusemesha sisi wanaume akasema, waashiruhunna bilma'ruf fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ishini nao kwa wema. Sasa muashara na kuishi kwa wema unaanza kwenye kauli. Hakuna kitu kibaya au kitu cha hatari chenye kujenga au kubomoa kama ulimi. Ukishakuwa fadhun ghalidh, fadhun ghalidhul qalb, basi hutafanikiwa katika jambo lako lolote lile. Yani ukiwa wewe ni mtu jeuri, msusuavu wa moyo, huwezi kufanikiwa. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafanikio aliyoyapata, anamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, wewe Muhammad, kwa sababu ya rehma ya Allah umekuwa mtu laini kwao, kwa sababu ule ulaini na upole, ma wudia fi shay'in illa zanahu wama nuzia an shay'in illa shanahu, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, upole haukuwekwa kwenye jambo lolote na sehemu yoyote isipokuwa jambo lile linakuwa zuri, linapambika. Na upole haukuondoka kwenye jambo lolote isipokuwa jambo lile linatiwa kasoro, linakuwa na aibu, ukawa tumia mabavu mabavu kwenye mambo, jambo lako litaharibika. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa, kwa sababu ya rehma ya Allah, wewe Muhammad umekuwa mtu laini kwao, kwa masahaba zako, kwa watu wako, kwa wake zako, umekuwa mtu laini. Walau kunta, aambiwa sasa, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, laiti wewe ungelikuwa ni mtu jeuri, maneno yako ya kijeuri kabisa, uchunge heshima za watu, huyu ni mkubwa, huyu makamu yako, huyu ni mdogo, watu wote wawachukulia kama watoto wako, yoyote waweza kumjibu kivyo vyote, ukawa jeuri kwamba mimi siogopi bwana. Ndio tafsiri ya kwamba wewe huogopi, ule ni ujeuri. Sasa lau ungekuwa wewe ni msusuwavu, kwa maana jeuri alafu ni msusuwavu wa moyo, una roho mbaya, katili, mchoyo, roho yako mbaya kabisa, watu wote wangekukimbia. Lamfadhu min hawlik. Sasa kuna watu wanaishi namna hii na wake zao, ile mtu kuwa ana ufedhuli, wakiwa nje na rafiki zake hakuna mtu mkarimu kama yeye, mtu mzuri, rajulun aniq, gentleman, safi kabisa, anazungumza kwa hikma na busara. Ngoja arudi nyumbani, wanakiona cha mtema kuni, maneno anayotoa pale gubu. Sasa huu sio Uislamu, hii ni dhulma, sio Uislamu. Uislamu haufundishi mafundisho haya, twaharibu. Sasa sije kuonekana mtu wewe umejipamba na dini, mtu wa dini, lakini hakuna jeuri kama wewe. Hapo unaitukanisha dini. Hakuna mtu msusuavu katili kama wewe. Shajjaki au fallaki au jamaa kullan laki, kama ilivyo katika hadithi ile ya Ummu Zar'i, zawji ghaya ya au aya ya tabaqa, shajjaki au fallaki au jamaa kullan laki. Anamzungumzia mume wake, ili dume lilivyokaa ni jitu katili kabisa, jitu fidhuli, jipumbavu. Ile hadithi ile sitaki kuielezea kwa sababu wakati hautoshelezi, lakini akamwambia katika sifa alizonazo, akiamua kupiga atakupasua utoke damu, au atakuvunja mkono, atakuvunja mguu, atakutengua kiuno.
Kupatikana katika jamii yetu watu wa namna hii ni alama mbaya kabisa, hakuna rahma. Kwa utakiwa ujue pia kama ni mpigaji bingwa wa kupiga, hodari wa kupiga, nunua punching bag pale nyumbani. Ukipata hasira piga ngumi kweli kweli, piga ukuta, alafu sasa ukae chini uzungumze na mkeo. Lakini mke hapigwi hivyo, ni alama mbaya, si katika Uislamu, si katika maadili mema, kwamba jamaa kampiga mke wake kichwa, kamng'oa meno, alimpiga mtama kaanguka, kamvunja mkono, kampasua sio nini. Hili ni jambo la kijahilia, si katika Uislamu. Wanawake wasio na dini atakwenda kushtaki, atakwenda kuchukua arabi, atakwenda hospitali, akirudi utaitwa, utashtakiwa. Si mke wangu, mke wako naye subiri tukuchape sasa. Utachapwa na wanaume wenzio. Wengine wavumilia, kwa sababu mume wangu sitaki matatizo, lakini si katika Uislamu, si tabia nzuri. Kwa hiyo katika tabia mbaya kabisa ni fadhadha, ujeuri na qasawatul qalbi, mtu akawa moyo wake ni mgumu, msusuavu, hana rahma kwa watu wake. Hivyo ni kinyume na alivyokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Anasema sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mtu bora kwenu ni yule aliye bora kwa familia yake, mimi ni mtu bora kwa familia yangu. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye yuko hivyo na anatutaka sisi tuwe hivyo. Nimesema nasaha hizi zitakuja kwa huyu muoaji na kwetu sote kwa ujumla. Lazima tunasihiane mambo haya. Sasa hii dhahira imekuwa kubwa sana, hii hali ya namna hii imekuwa kubwa, na watu wamekosa maadili, wamekuwa na lugha chafu na wake zao. Pengine mwanamke anaweza kumsemesha kwa uzuri tu, anambia umejifundisha wapi hilo? Lakini naona leo waanza kuzungumza maneno tayari amgeuzie ile lugha kwamba hata lile lilomwambia zuri kaligeuza limekuwa baya. Kaambiwa zuri ajibu vibaya, ajibu fedhuli, ili mradi tu amkwaze mke wake mpaka awe sasa hana la kumwambia. Kwa maana ili dude jidude, yani si mwanamume wa kisawasawa, jitu halina shukurani, nyang'au. Lakini akitoka mbele za watu hakuna mtu mzuri kama yeye. Na Allah ameondosha rahma kwenye moyo wake, akighadhibika anaweza kufanya chochote. Sasa hii si alama nzuri. Binti huyu amelelewa katika maadili mema na wazazi wake, amepewa ilmu, amesomeshwa na wengineo katika banati. Na wanawake wana udhaifu mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza wazi kabisa kwamba sisi tuwaoe wanawake, lakini hawa wana kasoro. Istausu bin nisai khaira, kamataneni na wasia wangu kuwatendea kheri wanawake. Fa innahunna khuliqna min dhila'in, kwa sababu wao wameumbwa kutokana na kijibavu kile cha juu kilichopinda. Wameumbwa kutokana na kibavu cha mwanamme, na ubavu uliopinda zaidi ni ule wa juu, ndio walioumbiwa wao. Ukiingia kutaka kuunyosha utauvunja. Kwamba sasa mimi nataka niunyoshe unyoke, ule ushapinda, ni muqawwas. Ukisema uunyooshe awe sawa sawa, wewe mwenyewe kwanza huko sawa, lakini yeye kapinda zaidi. Sasa ukitaka kuminyana naye umnyooshe kwenye tabia awe kamili, utamvunja. Ndio hivyo, utampiga, utamng'oa meno, utamvunja mkono, utamuonea mara asubuhi kamka uso mzima umevimba nini, kapigwa na mume wake. Hii ni alama mbaya, si jambo zuri. Kwa hiyo wana udhaifu wanawake, na kwa ule udhaifu wao tunatakiwa sisi tuwanasihi, tuzungumze nao kwa uzuri, kwa wema. Jambo haliwezekani mwanamke amekuwa ifiriti kweli kweli, hasikii. Maana kuna wanawake hawasikii. Utamwona alikuwa mtu mzuri, kumbe sivyo. Na hii pia watu wajue kwa upande wa wanawake, hakuna ifiriti kama yeye, fedhuli kama yeye, amekushinda. Ita mahakimu, ita watu, ita washenga wako, watu kutoka upande wako na upande wa mke wako, kaeni. Yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma, wakiwa wamekusudia hasa kulitengeneza jambo, Allah atatia taufiki baina yao, mwanamke atajirekebisha, mwanamume atajirekebisha. Kinyume cha hivyo, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Ndio Uislamu unafundisha namna hiyo. Si huyu akufai, sio saizi yako, hafanani na wewe, Huyu kadha wa kadha, mwache. Wanawake wako wengi. Hivi ndivyo tulivyofundishwa. Usitaki kung'ang'ania kwamba sasa mwanamke huyu hafai kabisa kabisa. Mbona unaye? Hakuna pingu za maisha. Sasa haina haja kudhuriana, ukawadhuru watoto wa watu, haifai. Haya maneno kila mara sisi tuyazungumza na tuyakariri, lakini sijui kama mwaelewa, kwa sababu haya maisha haya ya ndoa si maisha ya kufikirika tu, ukakaa ukafikiria mke wangu atakuwa hivi. Wewe ingia kwa ground ndio utaona. Ingia katika maisha ya ndoa ndio utajua kwamba kuna kitu gani. Wanawake wana vitimbi chungu nzima, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akikupa masuhulia ya kuwasimamia mke au wake, anakupa maarifa ya ziada namna kuweza kutaamali nao na kuishi nao. Sasa ukiyakosa maarifa hayo ukaweka kama ule mkeo, akili zenu zimefanana, kama vile wewe uko na mke wako lakini uifanya kama vile mke mwenzio, mapigana vijembe tu, mazungumzo, yaani hakuna wa kumuongoza mwenzake. Kuna watu wanaishi namna hiyo na wake zao. Mtu aishi na mkewe kama aishi na mke mwenzie, hajulikani wa kumuongoza mwenzake ni nani. Huyu akitoa hili, atoa hili. Shekhe, wewe ni mume, simama uongoze familia yako kwa busara alizokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo limeshindikana, fuata taratibu, mwisho wa hapo mtaachana. Hakuna kwamba huyu ni huru aini au kadha, la. Kama wewe ni mkweli, Allah atakupatia aliyekuwa mzuri zaidi na mkweli zaidi kuliko huyo. Nadhani tumeelewana katika jambo hili. Kwa hiyo mimi nasaha zangu bwana, tushikeni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatendea kheri wake. Basi namalizia nasaha zangu hizi kwa kuwashukuru nyote mliohudhuria hapa, kama zilivyotangulia shukurani kwa mkadimishaji wa hadhara hii na hafla hii ya ndoa, kama zilivyotangulia shukurani kutoka kwa ndugu yetu shekhe wetu Sheikh Abul Alia Omar Muhammad Kondo wakati wa kutoa nasaha zake, na mimi pia nakariri shukurani hizi kwenu ndugu zetu nyote mliokuja katika maahadi hii katika mji huu kwa lengo hili kubwa la kumtia nguvu na kututia nguvu sisi. Tunajua mmetoka mbali, mmejikalifisha na gharama mbalimbali, wakati mkaacha shughuli zenu, mali na mambo mbalimbali, lakini lengo ni kututia nguvu kwenye jambo letu hili, kwa kuwa ni jambo letu la pamoja. Sisi hatuna cha kuwalipa, sisi ni kuwaombea kheri na kuwaombea dua, Allah wabariki na walipe kila la kheri na awape badali iliyo njema kwa vile mlivyovitoa katika nyakati zenu na mali zenu. Man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lah, anayewatendea wema mlipeni, hamkupata cha kumlipa basi muombeeni dua. Na sisi tuwaombea dua ya kheri hiyo, hatuna jingine cha kuwalipa. Karibuni katika mji wetu, karibuni katika maahadi yetu hii, na lolote la upungufu mtakaloliona basi ni kwa sababu ya upungufu wetu. Allah tusamehe sisi na nyinyi. Wal kamalu lillah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad.